فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Mwingine anauliza anasema, naomba kuuliza vipi hali ya mtu ambaye amezaliwa na ulemavu, hajawahi tembea wala kuongea mpaka akafika mtu mzima. Je, wataingia peponi ila hali hawajawahi sali wala kufunga? Na ikiwa wataingia peponi watakuwa hali hizo zao za duniani au vipi? Shukran. Kuingia kwanza, tusimhukumu mtu kwa biaini, mtu fulani. Tuzungumze kitu kwa ujumla tu. Jambo la kwanza hilo. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye kwamba katika hali hiyo, usije kumuingiza ukasema yeye ndio atakwenda peponi au motoni. Mtu kwa ujumla, unazungumza kwa ujumla, huzungumzi kwa mtu maalum. Mtu maalum ile inakuwa ni elimu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi tumepewa elimu ya ujumla tu basi. Elimu ya ujumla kama kusema kafiri watakwenda motoni, ndio elimu ya ujumla hiyo tuliopewa sisi. Lakini je, kafiri fulani hatujui yeye mpaka atuambie Mwenyezi Mungu katika Qur'ani au katika sunna za Mtume, tukute kwamba fulani anakwenda motoni, tukutane tutajua. Mfahamiana, eh? Lakini tunajua kwa ujumla tu kama makafiri watakwenda motoni na waumini watakwenda peponi. Lakini je, muumini gani atakwenda peponi pia hatujui. Kwa hivyo hilo kwanza lizingatie wakati unapata jawabu hii. Sasa mtu huyu aliozaliwa na ulemavu, binadamu anakalifishwa si kwa sababu hawezi kwenda au anaweza kwenda au anaweza kusema au hawezi kusema. Anakalifishwa kwa sababu ana akili. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba hajawahi kwenda wala hajawahi kusema, ikiwa akili yake ni timamu, basi anakalifishwa kwa hilo, na ikiwa hakuyatenda yale ambayo kwamba anaweza kuyatenda katika alokalifishwa, basi pia ataangamia naye vile vile. Tumefahamia taban, yeye kuna mambo kama ulivyosema hawezi kusema. Kwa hivyo hawezi kuambiwa kwamba lazima sala uitamke. Atasali kwa namna yake anayojua kibubu, tayari kishakamilisha wajibu wake, ndio huo. Hawezi kwenda, halazimiki kwamba akasali msikitini kama mwanamume, madamu hakuna njia ya kwenda huko. Fahamu, lakini nyumbani atasali. Hakuna mtu wa kumhudumia, atasali anavyoweza hata bila udhu. Kama hawezi kwenda chooni, hakuna mtu wa kumhudumia. Basi ni hivyo, katenda tayari, katekeleza wajibu wake madamu akili anayo. Ikiwa hakuwa na akili, basi inakuwa tena taklifa imeondoshwa, hakuna taklifa. Lakini madamu ana akili, taklifa ipo kwa njia zote mpaka inafika mwisho tena, basi hana njia, atapiga takbira tano katika kila sala, Allahu akbar, Allah mara tano, imekwisha, kisha sali. Ndio la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hivyo hivi kwamba alikuwa na kilema, alikuwa hasemi, hii tu haijahesabu kwamba iko peponi. Hii ni mitihani kampa, na atakapoiridhia na akatenda mema, utakuja kumkuta yuko daraja kubwa siku ya Kiyama. Na siku moja nimekaa katika msikiti ninasubiri sala, nimekaa pale nikakuta kitabu, na taban na ndio sote tunakuwa na mitihani. Kwa hiyo nakuwa na mitihani na kuzonga kwa watu wengine, ukaa pale nafikiri basi, nakaa nakuta kitabu, nikasoma kile kitabu nikakuta kiko katika msikiti, nikakuta umekuja mlango kama huo watu wenye mitihani duniani tofauti. Nimesahau mtungaji ni nani kwa kitabu, labda huenda ikawa ni Abdul Qadir Jilani na huenda ikawa mtungaji sharhi ni Ibn Taymiyyah, kama hivyo, sikumbuki vizuri tena. Lakini katika watu kubwa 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 ni maulama wakubwa. Nikakuta sehemu pale anasema kwamba wale wenye mitihani duniani wale wakivumilia wale mitihani kama hiyo, huyu kapata maradhi makubwa makubwa haya, huyu kapata hivi, siku ya akhera wale watakuwa daraja ya maulama, na maulama wana daraja kubwa sana, yani maulama ni baada ya mitume. Kwa hivyo hii mitihani, huyo mwenye mtihani kama huyo akivumilia na akatenda yale ambayo kwamba anayaweza, basi daraja yake ni kubwa. Lakini hatoingia peponi hivyo hivyo. Hakuna mtu anaingia peponi akawa dhalili wala akana mitihani huko, hakuna tena mtihani huko. Mtihani kwa watu wa motoni tena inazidi zaidi kushinda dunia. Lakini mtu wa peponi hana tena mtihani, anakwenda huko ni mzuri, haingii tena peponi hivyo hivyo kwamba awe hajui kusema, awe hawe kilema, hakuna kitu kama hicho. Peponi inaingia watu hali ya kuwa ni wazuri, wenye kupendeza, wenye kuvutia, ni kuhala kwa starehe yani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.